Najua si jambo la kawaida kuwa Around the Table Show kuchagua video then kudocument hivi, lakini hii ni moja ya video ambazo tuliweza kuzipitia katika mtandao wa TikTok kuwa hapa bwana kuna dogo ambaye huwa anasaidia watu maskini, yani mtu ambaye hana kipato, ajui kesho atala nini. So huyu dogo tuliweza kumfuatilia katika mitandao ya TikTok, tukaona kuwa ako na ubunifu sana wa kusaidia. Tuliweza kubahatika na tukabook interview naye, lakini mojawapo ya maswali kila binadamu alikuwa anajiuliza, mbona huyu dogo anawasaidia watu kweli? Nani huyo mmoja ambaye aliweza kumsaidia?
Mzee tu fulani hivi alinisaidia na simujui kusema tu kweli. Nilifika mahali nikapatana na wazee hivi fulani, vile unajua street tu vile kuenda, simu ikaenda, viatu nini ikanitoa, but mzee akatoka tu mahali from nowhere, akakuja tu akaniuliza nini ni mbaya, ni hivi ni hivi, akanisaidia. So huo mzee maybe sasa Mungu anisaidie tu nipatane na yeye, hata kama huo mzee kama naweza pata na video yangu anitest, aniambie ni yeye, na mimi naweza rudisha shukrani. Huo mzee simjui kabisa, alinisaidia kabisa tena sana.
So hata kama unawasaidia binadamu, pia wewe ni binadamu kama binadamu hao wengine. So katika interview tukaweza kumuuliza kuwa dogo, najua kila binadamu ako na malengo. So tukamuuliza iwapo unafanya hii mradi wako ya kuwasaidia watu, pia kuna jambo unahisi kwamba pia wewe ukiweza kusaidiwa ufike kiwango fulani utaweza kumshukuru huyo mtu. Hapa ndipo huyo dogo aliweza kufunguka kwa maneno magumu sana na machungu, na akaweza kushare nasi hili jambo.
Hao wako na mzee mwingine, sitaki kusema jina yake, hapana. Nilimsaidia na do, nilimpa do, nikamwambia wewe nisaidie tu nifike kwa Obinna, bado do zikapotea, akakula tu, akakula
Akakula. Yani ngoja ngoja, ulisema like nataka kufika kwa Obinna, uko na tu msemo ukamwambia akona connection ya kukufikisha kwa Obinna, lakini akakula.
ya akakula kabisa, na si pesa kidogo bro.
Ilikuwa hela ngapi?
Okay, kwa 20 ya ilikuwa 20K, siwezi sahau, ilikuwa Friday, hiyo siku siwezi sahau.
20K. Ready on. Hebu bwana, mambo vipi? Mambo fresh kama kawa kama dawa. This is Around the Table Show, show yako nambari 1 East Africa, Nairobi, Kenya. Na leo niko na mtu, na mtu ambaye niko naye ni mtu special sana. Najua hujai muona na unajiuliza mbona Around the Table Show tukamleta hapa kumuinterview. So baadhi ya maswali ambayo unajiuliza kwamba Around the Table Show kama si mtu celeb, kama si mtu akona jambo special, hatuwezi muinterview. Yaani hiyo swala tunalijua, lakini hapa niko na mwanangu wa nguvu. Content ambayo anaifanya ndiyo kama sisi Around the Table Show tumeweza kuwa kumfuatilia na tumeweza kumpata, ila tumlete hapa aweze kushare mambo mbili tatu, kwa sababu ana jambo zito sana, yaani kupatia impact wewe mtazamaji wetu. So guys, for the sake of Around the Table Show na respect, mkaribishe ndugu yangu. Mambo vipi?
Kwa sana.
Okay, wacha tuanzie tu, unajiita aje?
Naitwanga Emmanuel,
Emmanuel
but inajulikana mtandao kama Cyubahiro.
Cyubahiro.
Yeah.
So hiyo jina Cyubahiro, enda tu uandike, utajua ni content gani. So mwanangu, mimi wacha nikupatie flowers zako kwa sababu content ambayo unaifanya inaleta impact nzuri sana kwa society.
Thank you. Asante.
So najiuliza, uliamua siku gani kuwa mi nataka kuanza hii content, nisifanye dance, nisiimbe, nisifanye content ingine, lakini nataka hii content ambayo unaifanya? Ni siku gani hiyo ulifanya hivyo?
Okay, ilikuwa mwaka 2018 2018, okay, 2018 nilianza nikuwa dancer, but sijui kama naweza sema nilikuwa nimechelewa. Nikadance but video yako zinasonga kusema kweli, zilikuwa zinasonga kabisa. Mimi nikaachana nazo, nikianza quantity zingine Inaweza sema mwaka 2020 hiyo wakati tulikuwa na corona. Hiyo ndio nilifanya hizo content zangu, sasa ndio bado naendelea.
So kutoka 2025 to 2020 sasa uko na 5 years in the game.
Yeah.
Okay, talking about corona, unajua ilitu affect sana. So mi najiuliza ulitoa wapi pesa za kumanage platform yako na kushare na watu kwa street?
Okay, sikuwa na pesa mingi kusema kweli, sikuwa na uwezo. Nilikuwa hiyo time ndio nilikuwa namaliza kusoma. So unajua nikimaliza kusoma nilianza kutafuta job tu hivi fulani. So wakati hizo video nilikuwa nazishootingaga sana sana weekend, wakati siko job, wanachukua do, sikuwa na kazi ya maana ati hiyo kazi inanipea do, hapana. But nilikuwa najaribu pesa niko nayo kidogo yenye naweza fanya nazo. Siwezi sahau wakati nilikuwa nafanya hizo vida but nakosa chakula, lakini mimi niliendelea tu, na siwezi sahau ile time nilikuwa nafanya but nakosa fare, eh? But sasa hii nashukuru mahali nimefika.
So talking about many Kenyans wanaweza ona unasaidia kuwa unachagua kacha. We ni mkabila gani?
Okay, I'm from Rwanda.
Rwanda to Kenya?
Yeah, I'm from Rwanda.
Guys, najua mtadondosha comment mseme huyo ni Mjaluo wa kwenyu, lakini naye amesema from Rwanda. So from Rwanda ni masomo ilikuleta.
Yeah, nilikuwa kuna masomo 2015 nikasoma nikamaliza.
So after umemaliza ushairudi ama?
Of course naendanga, lakini huko niko na okay, baba yangu ni Mkenya, mama ndio Mrwanda, na bado wanaishi tu huko.
So familia yote iko huko?
Yote uko huko, yeah.
Iko huko.
Yeah, uko huko.
Okay. So talking about content, content yako moja ambayo ili blow sana ni yenye ulikuwa na mafuta, ulikuwa unataka kujiteketeza, then kuna mama fulani tu alitoka kwa kibanda yake kuja kuchukua kiberiti ile usiweze kujitoa uhai.
Yeah.
So hii idea ulitoa wapi?
Okay, sometime nafanyanga vida, yani zo kucheka watu nione kana wanaweza hiyo usaidizi wako kama kuna hiyo usaidizi, si ndio? So hiyo vida sijajichoma kusema tu kweli, but nilikuwa na mtu tulikuwa tumeshaongea na yeye mwenye atakuja tu kunisaidia, but hata mwenye tulikuwa tuongee na yeye akuje kunisaidia, si alinisaidia. Naweza sema kama alichelewa, huwa mama mwingine akakuja kunisaidia. Yeah.
Oe, kuna mambo ya ajabu sana kwa sababu ukiona hiyo vida then uone reaction kama huyo mama angefika hapo, then ukue tu ume bro, tungekuwa tunaongelea marehemu.
Yeah.
So talking about your content, umeingia street, naona ukiwasaidia watu ambao hawana pesa, walemavu, na baadhi za comment watu wanasema kuwa mbona huwa una rekodi ukiwasaidia watu?
Yeah. Lazima ni record, lazima nijaribu tu kufunzulia mwenzangu mwenye ako pale tu, na yeye kama kuna hiyo roho anaweza ingia asaidie wengine.
So unajua mtu akimsaidia mtu, huyo mtu atakuwa ni mtu mwenye hela mingi. So we kijana uko na hela,
Okay, nikiangalia mahali nimetoka na mahali nimefika tu sahii si the same. Yeah, so naweza sema pesa niko nazo but sijafika kwa ile level yenye nataka kufika hiyo pesa, but pesa already niko nayo.
so unamiliki gari, nyumba hivi.
Yeah. Gari iko tu.
Guys, wacha nisikulimit. Unajua baadhi ya sisi vijana ambayo tunatafuta maisha na baadhi ya mimi ambayo sijafika bado, but niko kwa njia ya kufika. Iwapo ile siku nitaweza miliki gari ama nyumba ya kifahari, nitasema kuwa nimefika. So society saa hii, wewe unaonaje? Society inaweza kukusaidia for goodwill ama lazima unipatie kitu ila nikusaidie? Wanaweza kufanya content kama yako ama impact kama yako, watu tuwasaidiane tu random.
Yeah bro, inawezekana kabisa.
Okay, nani huyo mmoja ambaye wewe unakumbuka kuwa aliwahi kusaidia siku moja, ndio pia wewe leo hii unafanya content ya kusaidiana?
Bro, sitawahi sahau, ilikuwa ni story ndefu lakini okay,
Sema sema.
hako na mzee tu fulani hivi alinisaidia na simjui kusema tu kweli. Nilifika mahali nikapatana na wazee tu hivi fulani, vile unajua street tu vile kuenda, simu ikaenda, viatu nini ikanitoa, but Mzee akatoka tu mahali from nowhere, akakuja tu akaniuliza nini ni mbaya, ni hivi ni hivi, akanisaidia. So huo mzee maybe sasa Mungu anisaidie tu nipatane na yeye, hata kama huo mzee kama naweza pata na video yangu anitest, aniambie ni yeye, na mimi naweza rudisha shukrani. Huo mzee simjui kabisa, alinisaidia kabisa tena sana.
So talking about kusaidiana, najua katika DM zako zimejaa kwa sababu wanadada wakiona video ambayo yani kijana mashuhuri anasaidia saidia, lazima waseme uko single sahii, uko na mchumba ama
Na mimi niko single, niko single.
so unatafuta mtu wa kukusaidia msaidiane ama
Bado mapema,
so uko na hela mwanangu.
hela zipo lakini bado tu sahihi. Kuna mahali nataka kufika kwanza.
Talking about content, unajua ku create content lazima nikuwe na ule cameraman, nikuwe na camera, nikuwe na vitu zangu. So timu yako iko aje? Mko watu wangapi hivi?
Oh, niko mimi peke yangu, niko na manager wangu, niko na cameraman wangu. Yeah.
Okay. Kuna swali ambayo ulikuwa umesema kama, wacha nirudie, ilikuwa behind the camera. Umesema kama haungeniona mimi nimefanyia interview Oga Obinna, ungekubali interview yangu. So mwanangu, umeweza kumtafuta Oga Obinna kwa kipindi kirefu sana, hujamfikia ama ni nini?
Bro, ukweli si kitu nimeanza tu sasa. Obinna nianza kumtafuta tu kitambo. Acha kama Obinna tu naomba kama Obinna utapata hii video yangu. Wewe tu check account yako. Nilimtest mara mingi, kuna account mingi, sinafika kama tatu hapo. Na mtest lakini ali. Maybe sasa kwa busy unajua mtu kama huyo akifikia level kama hiyo anashinda kikwa busy. Simuhusu ni vibaya hapana. But nilijaribu kumtafuta. Hata sitawahi sahau kuna mzee mwingine, sitaki kusema jina yake hapana. Nilimsaidia na do, nilimpa do, nikamwambia wewe nisaidie tu nifike kwa Obinna. Bado do zikapotea.
Akakula.
Akakula tu.
Yaani ngoja ngoja, ulisema like nataka kufika kwa Obinna, uko na tu msemo ukamwambia ako na connection ya kukufikisha kwa Obinna, lakini akakula.
Akakula. Yeah. Akakula kabisa. Na si pesa kidogo bro.
Ilikuwa hela ngapi?
Okay, kwa 20.
20K.
Yeah, ilikuwa 20K. Siwezi sahau, ilikuwa Friday. Hiyo siku siwezi sahau.
Hii mwaka ama?
Ilikuwa January, yeah, hii mwaka ilikuwa January. Yeah, Obinna. Okay. Obinna yani kitu naweza ona tu anaweza saidia mtu yani. Okay, mi okay, sipenda kuingia yani interview sasa.
So nikuulize swala nzima kwa wewe kumwaminia huyo mtu ako na ukaribu na Obinna ama?
Hapana, unaona vile tumepatana wewe, ukiniambia hivi na hivi nafanya hivi na hivi, oh, nikakuuliza sana. Mimi napenda kwa Obinna na vita nafanya siko tu poa, na mimi naweza penda nikifika kwa show yake yo. Ukiniambia unaweza nifikisha tu hapo. So akaniambia ati okay bro, kuna doa mzee anafanya na yeye, so mzee kama unataka kufika kwake anataka tu mobile soda. Pesa ngapi? Akaniambia 20K. Yani nikamupea tu, nilimpea tu live cash hivyo. Pesa kaenda tu hivyo.
So wacha ni address Obinna. Unajua wengineo, na hii swali nilikuuliza like tuko kwa interview nikakuuliza, do you think like most of content creator, most on TikTok, kuna wengine wanafanya vizuri lakini hawajaipata chance ya kuwa interview. Hapa niko na kaka yangu, after nimeweza kudrop ile interview tulifanya na wewe, akanifuatilia akaona, oh, huyo mdogo wangu asha interview Obinna, akaona wacha nikuje kwa show yangu hii Around the Table ili pia mimi nikaweze kumposti ila wewe ukaweze kumuona. So jambo ambayo imeniguza sana kuwa kukufikia wewe Oga Obinna, amepitia mtu na huyo mtu akakula pesa yake. From my bottom of my heart, mimi nimeona content ya huyo jamaa, unafaa umuite kwa interview yako kwa sababu content ambayo anaifanya ni kusaidia watu na ni kusaidia maskini, ila wewe ukimsaidia afike hapo, ama umuulize tu maswali mawili nini nini, kwa sababu sasa hii tunafuatilia watu celeb kama sisi mainterviewer, lakini tunawasahau watu ambao wanafanya content mzuri sana hapo chini na wako na numbers. Ila mi kwangu nitaweza kushare hii video kwa Oga Obinna na watu kadhaa ambao najua watamfikishia, na pia I hope ikifikia kwake my brother Oga Obinna atakuita, si mtu wa roho.
Yeah, yo. Ataniita najua.
Naangalia like uko na do, uko na hela, huyo atakuinterview.
Okay, kwani Obinna alitanga watu wako na hela?
Unajua Most of the content creator huwa anamwangalia, yes, ni big figure, like ako na numbers, but let me tell you one thing. Unaona kama mimi kuku DM ukuje kwa interview yangu, si kuangalia namba zako, si umeshanishinda sasa uko 1 million na mimi hadi sijafikisha. Mimi kitu niliangalia ni tutakuja kuongelea nini ambayo ita impact the society.
Yeah.
Unaona?
Ndio inafaa.
So kitu kama hiyo. Na mimi najua hii video itamfikia.
Good.
So tukimalizia interview, jambo yako ya mwisho unataka kuambia aje wa Kenya?
Okay, kile naweza ambia Wakenya wenzangu, yani situsahau wenzangu wenye hawana uwezo hapa nje. Bro, kuna mwenye analala street bro. Hakuna mwenye kutoka asubuhi mpaka saa hii hajapata kitu ya kukula. Na wewe kumbuka kuna wenye wanatupa chakula kwa takataka, Ako na do, unapata do na waste bro. Jaribu kumbuka mwenzako. Yeah, jaribu kumbuka mwenzako.
So katika account zako naona comment zako, most of the watu wenye wana commenting ni watu wako majuu. Unapatanga support kutoka kwao ya kuweza kufund hao watu wako hapa chini ama?
Okay, ya napata.
Oh, kuna watu huwa wanakutumia doa wanakuambia hii hela, acha nikutumia hii mwanangu, ukienda kwa street enda ubariki mtu na hii pesa.
La, wako. Yani sipendi kuongea uongo wako.
So wanakusaidia.
Wananisaidia. Yeah.
So mimi kama Around the Table, mimi nitakwambia usisimame. Hata kama utafika kwa interview zile kubwa, let me tell you, tomorrow unaweza jipata BBC umeinterview kwa sababu nini content zako zinaenda global. So we continue, hata watu wakikwambia mbona una rekodi, mbona una rekodi ukisaidia watu, pia sisi tunasaidia na tu rekodi, mbona una rekodi? Bro, wacha nikwambie kitu kimoja katika hii dunia, bila hii kamera nikufanyia interview watu wasingekujua.
Hawagenijua kweli, yeah.
Unaona? Ndio maana mimi nimekuita nikakufanyia interview.
Yeah.
Najua kwa sasa watu watajihisi kuwa huyu msee umemleta juu most of my fans wanatakanga kitu hiki inakula, but mi kwa mimi nitakuwa najihisi uchoyo sana kama sitakuwa namfanyia mtu interview, mtu mwenye anafanya vizuri, ati nikamchague mtu mwenye content itasonga, niache mtu mwenye nitajihisi vibaya sana. So tukimalizia, ningependa umention platform zako zote venye unajiita, watu wakufuatilie. Angalia kamera.
Okay, naitwanga Cyubahiro. HS, ukiandika Cyubahiro utapata kapicha kanaitwa Respect. Hapo. Cyubahiro Official.
Respect.
Yeah.
Hivyo tu.
Cyubahiro Official.
Guys, ikifikia hapa I think umeweza kumjua nani huyu mwanangu ako hapa. Kuna timu kubwa, hii ni timu ya kwako.
Yeah.
But kuna kitu moja watu wanajiuliza, unakuwa na tattoo ngapi?
Niko tatu mingi. Yeah.
Impact yako ya kuchora tattoo ilikuwa gani?
Kupenda. Yaani napenda tattoo kweli. Napenda tattoo, sijui kwa nini. Napenda.
Ile tattoo yako ya bei ya chini hivi ni hela kama ngapi?
Ehe, nikihesabu, but nikihesabu zenye nakumbuka sasa Ya cheap.
Ah, ile cheap tu.
4K.
Tattoo yako moja ambayo inakukumbusha kitu ambayo pia wewe ungependa kukisahau imeandikwa aje? Ah, imeandikwa tu aje?
Mama ya God. Ni mambo tu na maombi.
Maombi.
Na maombi.
So guys, yote 9 10 tumefikia tamati wa interview yangu. Interview ambayo imeleta impact kubwa kwa society. Make sure like umefuatilia account za huyu, then umefuatilia channel yetu Around the Table Show. Na Obinna,
Hebu niambie bila kitu.
okay, basi wacha nikupatie tu chance. I just want you to face this camera.
Yes.
Hapa Around the Table Show, address to Obinna, unataka kumwambia aje?
Obinna, kitu mimi naweza kwambia tu leo. Nisaidie tu nifike kwako. Nimeona ukifanya interview na wazee wengi sana. Na unafanya na maceleb sana sana madansa. Anafanya na madansa. But okay, siseme yani alisahau watu kama wenye wanafanya content zingine nje. Yani wanafanya set. But mi kitu namuomba tu aniite tu interview yake. Niko na kitu ya kusema. Yani namuomba tu, namuomba Obinna tu nisaidie nifike kwa show yako.
So Obinna, make sure like kama utapata hii interview, enda tu uandike tu jina yake venye anajiita TikTok, then uangalie quality kama unaweza mleta kwa show, kwa sababu mimi niliziangalia nikaona niko na sababu ya kumleta Around the Table. So wewe ukiangalia uone hajafika bado, mtext tu mwambie dogo, nimeona kazi yako, ila ukifika hii kiwango nitakutext na utakuja kwa interview yangu. I hope hiyo message imefika.
Sasa asante.
So guys, we are out. Hakuna kitu kingine ama kuna jambo lingine unataka kusema watu wa Arsenal?
Yeah, leo tuko na game na ni lazima tu tuendelee.
So guys, yote 9 10, we are out.